Wenye milioni 10 zao wamefika hapa leo, basi tunaijenga kesho kwa pamoja.
Tuko na FINCA Microfinance Bank.
Hamna jinsi.
Wana uhondo leo wamekuja nao mijihela mijihela. Leo tunazungumzia pesa.
Pesa tu.
Tunazungumzia pesa na kubwa zaidi ni shindano la kuza ofisi na FINCA ambalo linaelekea ukingoni.
Ndio.
Zimebaki siku chache chache hivi tunakwenda kufunga, si ndio?
Mhm.
Ndio.
Tunakwenda kufunga. Niko na bwana Nicholas John, niko na Noel Mulumba.
Papa.
Papa Mulumba.
Mulumba Kashama.
Mtu ya nguvu, mtu ya watu.
PDG.
Leteni maneno mazuri basi.
Asante, nashukuru. Nadhani umegusia sahihi kabisa kwamba tunakaribia kufunga shindano wiki ijayo tarehe 31 Jumanne. Na tukasema kwamba ili turahisishe zaidi, kwa sababu watu wengi wamekuwa wanatuambia bwana, watu wako busy, unajua sasa hivi hela kutafutwa na yenyewe inabidi uweke nguvu kidogo.
Okay.
Tukasema jamani, tuwatafutie siku moja ambayo watu watajumuika pamoja, watu watajiandikisha pale, watu wanaweza wakapata pia kidogo burudani. Kwa tukasema Jumamosi hii tusiwache watu hivi hivi. Kwa Jumamosi hii kama mtu yote ambaye bado hajajiandikisha, bado hajachukua fomu yake, bado hajatupa wazo lake la biashara, basi afike Mbagala Zakhem kuanzia saa 3 asubuhi pale.
Okay.
Timu yetu nzima itakuwepo, kutakuwa kuna burudani mbalimbali, timu yetu nzima iko pale, utafunguliwa account, unaweza ukajiandikisha pale pale ukaacha fomu yako.
Unajiandikisha huku unacheza mziki.
Naam.
Eh.
Si ni Jumamosi?
Eh.
Ni Jumamosi, kwa hiyo Jumamosi najua tena ni weekend, mazingira ya kurelax, kwa hiyo tukasema bwana tufunge hili shindano kwa kishindo sasa.
Ndio.
Kwa hiyo Jumamosi fika pale ukiwa na vitu vyako ambavyo ni muhimu kwa ajili ya kufungulia account.
Mhm.
Nadhani Noel atavigusia vitu gani ambavyo inabidi mtu awe navyo.
Mhm.
Ndio.
Lakini ukifika pale unaweza kufungulia account pale pale, unaweza kuweka hiyo pesa yako kwa ajili ya kuendeshea account yako, sababu pesa ni ya kwako pia, shilingi 20,000.
Maana huwezi fungua akaunti bila iwe tupu tu, lazima utie
Naam.
Eh.
kitu.
Kwa sababu muhimu ni kwamba ujiwekee akiba. Tunaamini kwamba ukijiwekea akiba ndio mwanzo wa kufikia malengo yako.
Naam.
Yeah. So utafungua account yako pale, utaweka kiasi chako unachotaka cha pesa, utapewa fomu, utaijaza, utasema ni biashara gani unafanya, na tukikupa hizo milioni 10 utazifanyia nini.
Mhm.
Ndio.
Basi utaziacha fomu pale, then tunapofunga hiyo tarehe 31, then kama ni wazo lako ni bora, ni zuri, watu watakutafuta kwa ajili ya hatua inayofuata.
Ndio.
Mhm.
Se.
Tarehe 31 ndio nga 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 nga.
Mwisho.
Yani ndio ile kengele ile ya jamani, ndio basi kama ndio shuleni inagongwa kengele ile ya kuondoka ile ya kwenda nyumbani.
Mwisho.
Ya kwenda kula ile.
Haya nyumbani, achana ya kula.
Si ndio ya kwenda kula nyumbani tena na madaftari yako mgongoni.
Tarehe 31, okay. Na hiyo ni kwa Wazakimu huko. Upande huu huko vipi?
Make Dar es Salaam kubwa.
Ujue kule kulivyokaa kama vile nikamkoa kingine.
Na ukiangalia unaweza ukagundua kama kweli hivi kwa sababu kusini yote iko pale Mbagala. Sasa mmetutenga sisi huku watu wa pwani
Hapana.
Upande wa huku Kinondoni huku.
pwani upande wa huku.
Hapana, kwa sababu kama kwa wakazi wa huku watakuwa lazima waonane na timu yetu, kwa sababu timu yetu imekuwa huku kwa takriban mwezi mzima, na hiyo timu inazunguka kwa ajili ya
Inazunguka.
Mhm.
kuandikisha watu. Kwa hiyo ukionana tu na gari la FINCA limeandikwa kuza ofisi, kuna timu pale inaweza kukuhudumia muda wowote.
Okay.
Kwa hiyo sio kama tumewatenga tukasema kwamba burudani hii tuipeleke huko, lakini pia kumbuka kwamba shindano hili haliishi tarehe 31, ni mwanzo tu.
Okay.
Kwa hiyo hatua nyingine nyingi tutashirikisha watu wa sehemu nyingine.
Sawa.
Alafu pia Mbagala sio mbali kama unahitaji kitu unajua eh?
Ndio?
Unaweza kwenda ukaandikisha ukaandika barua yako, huwezi jua unaenda Mbagala kwa daladala, lakini umejiwekea nafasi ya kushinda milioni 10.
Naam.
Kwa hiyo sio kitu kibaya pia. Yes, tutakwenda Mbagala.
Naam.
Twendeni Mbagala jamani, Jumamosi.
Tafanyaje ZKM?
Zakiemu Mbagala.
Zakia Mbagala.
Kuna burudani pia ya mziki. Unakaa nyumbani unasubiri nini usiokwenda Mbagala?
Ndio.
Na pale vitu vya ubuge ubuge vingi pale.
Acha miguu ya kuku tena.
Ukiwa na buku lako tu pale,
Mihogo msimu.
Lakini kinachokupeleka sio hivyo, pamoja na yote ni lile lengo lako la kushinda milioni 10.
vichwa vya kuku vipo. Ndio, ni kufungua account. Yeah.
Yes.
Hilo ndio lengo la awali.
Kabisa kabisa.
Yani kwa hiyo panda daladala yako, sweat, maana wakati mwingine kulipata nalo uendelee Mbagala, lakini yote ni safari ambayo utakuja kuisimulia baadaye kwamba ilienda hivi ilienda hivi, hatimaye nikaibuka mshindi wa milioni 10 za kuuza ofisi na ukafanya kile ambacho ulitaka kukifanya kwa mafanikio makubwa.
Hasa? Mhm.
Ndio.
Okay. Bwana Nicholas John pale FINCA una cheo eh?
Hapana, niseme na nafasi labda si niseme.
Ndio hiyo hiyo.
Leo na nafasi.
Usiogope baba.
Maana mtu anaweza kafikiri tunaongea na watu wa promotion.
Hey.
Sema cheo chako.
Labda niseme kwamba mimi ni mfanyakazi wa FINCA kama ulivyosema.
Ndio.
Mhm. Tunajua ndo ukafika hapa kama wewe ni mfanyakazi.
Ndio, nimekuja na wenzangu, kuna Noel nadhani atajitambulisha mwenyewe, lakini mimi ni mkuu wa kitengo cha masoko na mawasiliano wa FINCA.
Sawa.
So umeona mambo hayo?
Ndio.
Ndio mkuu.
Mkuu.
Mkuu. Mkuu, hamna shida, tumekuelewa.
Hamna shida mkuu. Bwana Noel Mulumba, karibu.
Mimi ni mtaalamu wa masoko katika benki ya Finca Tanzania. Na kama alivyogusia ndugu Nicholas kwamba tarehe 28 kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 11 tutakuwepo pale Mbagala Zakhem, katika ambapo tutakuwa tunaita wale watu ambao bado hawajachukua fomu za kujisajili katika shindano la kuuza ofisi na Finca.
Ofisi.
Kwa hiyo mtu tu pale anatakiwa afike na 20,000 yake pamoja na kitambulisho ambacho kinaweza kikawa ni kitambulisho
Ndio.
Cha kupiga kura.
cha kupigia kura ama kitambulisho cha taifa, lakini pia kama ana driving license pia inaweza, lakini pia labda kwa sema labda ni mfano labda ni mfanyakazi sehemu, anaweza kafika na barua ambayo inamtambulisha kwamba ni mfanyakazi wa sehemu fulani.
Na pia vitambulisho vya ofisini, si ndio?
Yes, na vitambulisho karibu sana.
Mfano mimi nina cha EFM. Ehe.
Yes.
Na barua yako sasa. Si ndio maana yake?
Na barua ya kumtambulisha ambayo ndio
Kwa HR.
Fika kwa HR.
muhimu zaidi.
Tukutambue.
Ehe.
Ewa. Like, hii ni tamasha, like kama nilivyosema kwamba kutakuwa pia na burudani. Tukasema kwamba unajua EFM inajulikana kwamba ndo nyumbani kwa mziki wa Kisingeli, sio?
Ndio.
Tukasema basi bila shaka tumlete mtaalamu mwenyewe Manfo
Manfongo!
hiyo siku kwa ajili ya kuwapa watu pia burudani.
Sawa.
Naona Mbagala vidadeki vinaitwaje
Videleki.
Videreki, videreki wewe.
vinavoshushwa hivi.
Zungusha, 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 watu wanazungusha tu namna hii.
Zungusha eh. Ah, tutakwenda tu.
Huku wako na fomu zao za Finca. Zungusha, zungusha.
Bwana we.
Hatari sana.
Kwa hiyo barua za mtendaji wa serikali ya mtaa hazitakiwi. Ukiwa na kitambulisho tu kinatosha.
Kitambulisho. Najua sasa hivi serikali inajitahidi sana na mambo ya kitambulisho cha taifa, kwa hiyo najua wengi wanavyo, wafike
Sana.
Ama cha kupigia kura.
navyo.
Yes.
Cha taifa zaidi.
Cha taifa eh?
Zaidi.
Yeah.
Ehe, tunamaliziaje hapa?
Labda kwa mengine tu, labda tuseme kwa wale ambao watashindwa pia kufika kule, bado zoezi hili linaendelea katika matawi yetu ya Dar, ambao tawi letu kuu liko pale Victoria Town House, alafu tuna tawi upande wa Tegeta katika jengo la Wema, lakini pia tuna tawi njia ya Nyerere Road, jengo la DL Plaza, ambapo hii ni tawi letu la Airport. Lakini pia tuna tawi Temeke, maeneo ya soko la Stereo.
Okay.
Kwa hiyo tunawakaribisha wote.
Okay.
Morogoro Road hamna tawi.
Morogoro Road ile wote wanasogea hapa Victoria, kwa ndio tunakuwa nao karibu.
Haya, ni mambo matamu ya Finca jamani, milioni 10 hizo, changamka.